Na tufululize hadi Nyeri ambapo wakulima wa majani chai katika eneo la kati wanaonekana kunyemelewa na kundi la walaghai wanaowahadaa kuwavunia mazao yao kwa kiasi kidogo tu cha fedha, ila matapeli hao basi wanapolipwa tu huingia mitini na kutoweka. Baadhi ya wakulima waliozungumza na KTN wamepoteza pesa nyingi na wanatoa tahadhari kwa wakulima wengine kujiepusha na walaghai hao wanaojitajirisha kwa jasho la wenzao. Huyu hapa mwanahabari Carol Nderi na taarifa ifuatayo.
Huku akistahimili miale ya jua kali na kuendelea na shughuli zake shambani za uvunaji wa majani chai katika shamba lake hapa Kiunjugi, Mathira, kaunti ya Nyeri, Bwana Christopher Mureithi amejawa na machungu kwa kupoteza hela zake baada ya kuhadaiwa na walaghai waliojipendekeza kwake kwa kisingizio cha kumsaidia kuvuna majani chai yake kwa ada fulani.
Eni.
Mnamo mwezi wa Septemba mwaka jana, kundi fulani la watu likamjia na kumwahidi kumvunia majani chai yake iwapo angelipa shilingi 8,600. Pendekezo alilokumbatia kwa kuwa uvunaji wa majani chai mara nyingi huchosha mno, lakini hadi leo miezi 4 baadaye angali anasubiri.
Chai ikaanza kwenda. Kwenda tunangoja, inata kwenda. Watu namna gani nyinyi? Tunakuja tu, tunakuja tu, tunakuja tu.
Lakini mbona aliwaamini watu ambao hakuwa na uhakika nao?
Watabia hata wanashunia watu East Africa mzima, hata Burundi wako.
Anatuonyesha stakabadhi za ushahidi wa malipo alipolipia miche 4,000 ya majani chai.
Walikuwa wako mbeleni. Sasa wanaanza kunitoroka. Na walipa pesa na haziwaoni. Hii kitu gani sasa hii? Eh?
Tatizo analosema limewakabili wakulima wengine wanne wanaopakana naye, na hasara aliyopata ikimsikitisha mno asijue afanyeje.
Ni pesa mingi sana. Ni chai mingi sana ilipotea wakati hiyo.
Mwenyekiti wa kitaifa wa KTDA Peter Kanyago alieleza kusikitishwa kwake na matukio hayo ya wakulima wa majani chai kuhadaiwa, na japo alikiri kuwa KTDA haikuwa na ufahamu wa kilichojiri, ametoa tahadhari kwa wakulima.
We are advising them to be cautious.
Kanyago alikuwa akizungumza katika mkutano wa mwaka wa kiwanda cha chai Taragati. Juhudi zetu za kuwasiliana na kampuni hiyo kwa njia ya simu ziliambulia patupu, lakini wanachokitaka wakulima hao ni kurejeshewa pesa zao.
Ningeomba KTDA kama inaweza itusaidie.
Because they had no blessing from us, it's just unfortunate.
Kwa wakulima kama Bwana Christopher, kuhadaiwa na walaghai ni jambo ambalo linawatonyeshea kidonda chao, haswa wakizingatia kuwa wametumia jasho lao kujitafutia mapeni ya kukimu mahitaji yao, na basi wanaomba shirika la KTDA kuwasaidia kudhibiti tatizo hilo. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri.